Nikusalimie na nikukaribishe kwenye madhabahu ya Niko Shining Star Heavenly Embassy. Leo tuna topic inasema ndoto tano roho za mizimu na roho za ukoo bado zinakufuatilia. Kumbuka, ili ushinde kwenye ulimwengu wa roho, ushinde kwenye maisha yako au huduma yako, ni lazima kwanza uvunje roho za ukoo, hususan upande wa baba yako, roho za mizimu za mababu yako. Ndio maana maandiko yanasema nitawapiga laana kizazi cha tatu hadi cha nne cha wale wanichukizao. Ina maana mababu hadi kizazi cha nne. Sasa wengi leo wanashambuliwa na wachawi wa kila aina, lakini pia wanashambuliwa na mizimu ya kila aina, au watu wanawachukia na wako tayari kukuumiza na kukuloga kwa sababu bado una lango la roho ya mizimu, roho ya ukoo inakufuatilia. Sasa wengi, asilimia kubwa wanaona wapo vijijini, wengi asilimia kubwa wanaona wako na vitu vya ajabu. Sasa ukianza kuona ndoto hizi, basi jua roho za ukoo zinakufuatilia, unatakiwa uzivunje, uvunje hayo maagano, kama jinsi Ibrahimu alivyoambiwa na Mungu kwamba toka kwenye nyumba ya baba yako, ya Tera baba yako, nenda mpaka kwenye nchi na huko ndiko nitakako kubariki. Lakini pia tunamuona Gideon anaambiwa kwenye kitabu cha Waamuzi, anaambiwa kabisa na Mungu, anamwambia kwanza vunja maashera ya baba yako, lakini pia na Mungu wa bahari, ili ujenge madhabahu yangu ya Yehova Shalom. Lakini pia tunamwona mwingine Yeremia anaambiwa kwanza, nimekuweka juu ya falme na nimeweka juu ya mataifa ili ung'oe, ubomoe, uharibu, ili upate kujenga na kupanda. Musa anaambiwa vua kwanza viatu vyako, alafu ndipo uje kwenye nchi takatifu. Kwa hiyo huwa kuna kanuni, lazima uondoe kilicho kibovu katika cha thamani, ndipo utakuwa kinywa cha Mungu kama Yeremia 15:19 mpaka 21 inavyosema, au kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 18 inavyosema kwamba ukitoa kilicho kibovu katika cha thamani, au ukijitenga na vitu visivyo sahihi, ukijitenga na giza, ndipo utakuwa mtoto wa Baba, ina maana Mungu aliye hai. Sasa ukiona ndoto hizi rafiki yangu, usipuuze, chukua hatua, ingia kwenye maombi hata ya siku 40. Sasa kwenye maombi yale ya siku 40 unaweza kufunga labda siku 3 za mwanzo, au unafunga mara moja moja kwenye ule mfungo, au kama utaweza kufunga masaa 12 kwenye mfungo wote, lakini unakunywa maji, au unaweza kufunga siku 7 tu, alafu nyingine maombi tu, au unaweza kuenda na maombi tu kama una vidonda vya tumbo au uwezi ukafunga. Kwa hiyo kulingana na Roho Mtakatifu atakavyokuongoza, lakini enda kwenye maombi, omba rehema, tumia damu ya Yesu na uvunje roho za ukoo, roho za mizimu, roho za mashetani kwa damu ya Yesu. Lakini omba rehema kwa ajili yako, familia na mababu na mababu, alafu ukimaliza jitenge na laana zote kwa damu ya Yesu. Sasa ndoto hizi ni ndoto za kuwa makini nayo. Ndoto ya kwanza, unaona unakojoa kila wakati kijijini, kwenye mashamba au kwenye eneo la baba yako au maeneo ya nyumbani. Ina maana unafanya machukizo au kuna machukizo yanaendelea kwenye maisha yako yanayotoka kijijini, au unaona upo shamba kule kijijini, unakojoa kwenye shamba limekanda, au upo kwenye shamba limekanda la kijijini kwenu au la nyumbani kwenu, basi jua ni roho za mizimu na mashetani za kurudisha nyuma ulikotoka zinakufuatilia. Mbili, upo kwenye kaburi la babu yako, labda umepiga magoti au labda unaona unakula pale chakula, ina maana kuna roho inakuvuta kukurudisha kwenye roho za ukoo ili uanze kuabudu miungu, uanze kuabudu miungu ya babu yako, miungu ya mama baba yako. Ni kitu ambacho lazima ujitenge, ukatae hizo roho kama nilivyokuelekeza nini cha kufanya pale mwanzo. Tatu, unakula kila mara vyakula kijijini kwenu, au unashangaa unapita sehemu unakula vyakula vijijini kwenu, au watu wa nyumbani kwenu, au ndugu zako unalisha vyakula, basi jua ni kitu kinafanyika. Ina maana kwenye ulimwengu wa roho upo unashiriki ibada zao za kichawi na unalisha vitu vya kichawi kwenye maisha yako. Nne, upo kwenye nyumba na mashamba ya baba yako, kila mara unakuta yamekanda, unakuta labda unashangaa upo na wachawi kule, au kama si wachawi basi unaona labda upo kwenye mashamba ya baba zako au mama yako au babu yako, na unashangaa vitu vya ajabu sana. Labda unaweza kuona majoka au unaona labda nanasi na vitu vimeharibika, vimeliwa au shamba limekanda.
Basi jua kuna vifungo bado vinaendelea kwenye maisha yako kutoka kwenye roho za ukoo, kutoka upande wa baba yako au mizimu kutoka upande wa mama yako. Lakini unaona mababu na mabibi labda wanakukimbiza au wanakulisha vitu au wanataka kukuibia kitu au wanafanya kitu kwenye ulimwengu wa roho, si jambo la kuonea haya. Au unaweza ukute linakukimbiza ni kama li skeleton au li dude au lijitu linakukimbiza au linataka kukuchanja dawa. Jua hizo ni roho za ukoo zinazolenga kutaka kukuangusha na kukufanya uwe muumini wa kishetani. Lakini sita, unaona roho unashangaa kwamba unaona roho zina kuwinda. Unashangaa ni roho, kuna watu lakini pia kuna roho. Unaweza kushangaa ni midude inatembea kama maskeleton au kama maroho yanakushambulia kwenye ulimwengu wa roho, au unapambana nayo maroho, basi jua ni roho za mizimu zinazokuandama. Lakini saba, unashangaa ng'ombe, unachunga ng'ombe kijijini kwenu au kwenye nyumba ya baba yako au kwenye shamba au kwenye eneo la nyumbani kwenu kijijini, na ng'ombe unashangaa labda anakunyea au ng'ombe yanakojolea. Basi jua kuna roho za mizimu zinazoondoa kibali chako, zinazofunga maisha yako na safari ya maisha yako. Kwa hiyo usipojua ukaelewa ukafahamu ni hatari. Wengine wanaona mang'ombe meupe, meusi I mean, mengine yana macho mekundu, mengine wanaona mang'ombe labda ya ugoro, mengine maombe kama ya kijivu, mengine unakuta wanaona mang'ombe kama ya brown yanawakimbiza, yanataka kuwampiga, yanataka. Kwa hizo zote zinakuwa ni roho za ukoo, maana zile zinachunga au zinaongoza familia. Kwa hiyo wale ni kama wachungaji. Kwa hiyo ukienda kuzichunga, ina maana unaenda kushiriki kwenye utumishi wa roho za mizimu. Lakini nane, unashangaa vikao vya kichawi kijijini kwako, na wewe unahusishwa kwenye ulimwengu wa roho na unalishwa labda vitu, unakula nyama, unakula vitu ambavyo vimeoza, au unashiriki kula watu. Hivyo vyote ni vitu ambavyo Mungu anakuonya. Au tisa, unashangaa majoka vijijini kwako, majoka yanakukimbiza au yanataka kukuua. Unakuta labda unaona majoka yanakushambulia, majoka meusi, majoka ya kijani. Na kama majoka ya kijani, watu ambao ni wakaribu, ni ndugu, lakini kumbe ni wanafiki wanaotaka kukumaliza. Hayo yanakuwa ni maroho ya udanganyifu, maroho ya vijiji, maroho na majoka ya vijiji, miungu ya vijiji. Lakini kumi, unashangaa ni ndugu wachawi wanakuwinda, labda ni ndugu zako, ni babu zako, ni watu ambao unakuta maiti walishakufa, kila wakati wanakufuatilia. Unakuta unaosha maiti, unakuta labda unakula na maiti, unakuta unashiriki kwenye mazishi, unashangaa au unakufa kijijini kwako, uko na mababu na mabibi, labda mnashiriki, mnaongea, mnazungumza. Hayo yote ni mambo ambayo Mungu anakuonya, anakwambia na kukutaarifu kwamba uombe kama jinsi nilivyokuelekeza kwa damu ya Yesu, na kuomba rehema na kujitenga na laana za ukoo, familia na mababu, na hapo ndipo utaweza kushinda. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Shalom.